Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo. Ninakumbuka wakati fulani kuna mtu mmoja aliniletea visakramenti kwa ajili ya kuvibariki. Kwa wale ambao sio Wakatoliki, visakramenti ni vile vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya sala au kwa devotions mbalimbali. Inawezekana kuwa ni medali, inawezekana ikawa ni rosari na kadhalika. Kwa hiyo aliniletea nikavibariki. Na baada ya kuvibariki akaniambia, "Father, unajua nimenunua hivi vitu vibariki ili nimpelekee mke wangu." Nikamwambia, "Oh, safi kabisa." Nikamuuliza kwa kumtania kwamba vipi, anasherehekea birthday yake au ni zawadi ya kawaida tu? Akaniambia, "Unajua Father, nikisema ukweli nimekuwa very mean to her. Nimekuwa mkorofi, nimekuwa muovu, nimekuwa mkatili sana kwake, nimekuwa mbaya sana kwake. Kwa hiyo nimenunua hivi vitu niende kumtuliza tuliza tu kidogo, maana anapenda sana kusali." Nikamuuliza kwa utani hivyo hivyo kwamba lakini ndugu yangu, umeshawahi hata kumwambia samahani? Umeshawahi kumwomba msamaha? Umeshawahi kumwomba radhi kwa hayo yote ambayo umeshamfanyia? Alafu akasema kitu ambacho kilinishtua sana. Akasema, "Father, real men don't say that word." Kwamba wanaume halisi, wanaume haswa hawatamki neno samahani, hawaombi radhi. Eh. Ndugu zangu wapendwa, inasikitisha sana kwa kweli, inasikitisha sana kwamba kuna watu bado wanafikiri namna hiyo. Some people will never apologize no matter what wrong they have done. They will never apologize. Kamwe hawana neno samahani kabisa, wala hawajui hata mara ya mwisho kutamka hilo neno samahani lilikuwa ni lini, hawajui wala hawakumbuki. Kuna baadhi ya watu kamwe hawawezi kukiri na kuomba msamaha hata kama wanajua walichokifanya sio sahihi, hata kama wanajua hawajatenda sawasawa, hawako tayari kuomba msamaha. Kuna wengine wakishajua wamekosea, wakishajua wamekosa tu, badala ya kuomba samahani tunasema wana appeal to sophistry and pointless arguments to justify themselves. Badala ya kusema samahani wanaanzisha mijadala, wanaanzisha mabishano yasiyokuwa na maana ili tu kuhalalisha makosa yao. Sasa nimetafakari sana jambo hili. Unajua kuna sababu kadha wa kadha kwa nini watu hawawezi kuomba msamaha, kwa nini watu hawako tayari kusema samahani, au kwa nini wanashindwa mara nyingi kusema samahani. Jambo la kwanza, wengine wanashindwa tu kusema samahani kwa sababu tu ya kiburi. Kiburi basi, amejaa kiburi, haoni sababu ya kusema samahani. Kiburi, kiburi tu. Kuna mwingine anatafuta namna ya kusema samahani, ila hajui namna ya kuonyesha ile sense of regret, basi ana struggle kwa kweli. Lakini kuna wengine wana ile tunaita wrong mentality. Wrong mentality kwa maana ya kwamba wanafikiri wakisema samahani basi watabebeshwa lawama na matokeo yaliyosababishwa na makosa yao. Wakati mwingine utasikia hata wanasema hata huyu niliyemkosea naye ana mchango katika hilo, yeye ndiye amesababisha nifanye moja, mbili, tatu. Kuna mwingine anafikiri kwamba akisema samahani tu atasababisha ile extra attention, kwamba atasababisha kila mtu ajue amekosea, atasababisha kila mtu ajue kosa lilolifanya, wakati yeye huenda anatamani hilo kosa lisijulikane kabisa. Kwa hiyo akikiri tu anasababisha lijulikane, anafikiri hivyo. Ndugu zangu wapendwa, ninaomba tufahamu hivi: kusema samahani wakati umekosea sio ishara ya unyonge. Kusema samahani wakati umekosea ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya ujasiri mkubwa, ni ishara ya ushujaa wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu neno samahani linatengeneza na kuponya mahusiano. Neno samahani linarudisha zile positive feelings. Neno samahani linaonyesha kwamba tunajali jinsi ambavyo matendo yetu kwa mfano yameleta effect kwenye maisha ya watu. Hilo neno samahani. Neno samahani linaonyesha kwamba unavyojali mahusiano, unavyojali mwingine. Neno samahani linarudisha ile imani ya mtu kwako, linarudisha ile imani iliyotoweka kutokana na mambo uliyoyafanya.
Hilo neno samahani. Neno samahani linaonyesha kwamba tunaelewa ile concept ya right and wrong. Neno samahani linaonyesha kwamba tunaelewa jambo lipi ni sahihi na jambo lipi si sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ukitazama dunia ya leo hii, ukitazama leo kwenye maisha tu ya kawaida, mahusiano mengi yamevunjika kwa kukosekana tu neno samahani. Ndoa nyingi leo zimevunjika, nyingine hata zinapumulia oxygen kwa sababu tu mmojawapo katika hawa wawili hayupo tayari kujishusha na kusema samahani, na anajua kabisa alichokifanya sio sahihi. Watu wengi leo wamepoteza fursa, wamepoteza bahati kubwa sana kwenye maisha yao kwa sababu tu hawakuwa tayari kukiri na kusema samahani kwa makosa walioyafanya, na wamepoteza fursa nyingi. Kuna watu wengi sana leo wanateseka, wanateseka kwa sababu tu wameendelea na ule ubatili wao na wa kuto kukiri kwamba wameapa kwamba kamwe hawatakaa waombe msamaha, kamwe hawatakaa wakubaliane kwamba wamekosea. Kuna watu wameapa hivyo, kamwe hawatakaa waseme sorry, hata kama ni nini, kamwe hawatakaa waombe radhi. Wameapa na hawako tayari. Sasa ngoja nikwambie kitu bwana. Kuomba radhi au kutokuomba radhi, labda ngoja nianze hivyo. Kutokuomba radhi wakati unajua kabisa umekosea ni kukosa hekima na kukosa busara. Kutokuomba msamaha, kutokusema samahani wakati unajua umekosea ni kukosa busara kwa hali ya juu, ni kukosa hekima kwa hali ya juu. Kuna jambo moja tu ambalo mimi huwa linanishangaza sana. Kuna watu wanaweza kuomba au kusema samahani kwa aliye juu yake, labda kama ni bosi wake au labda ni kiongozi wake, anaweza kusema samahani, lakini hayupo tayari kusema neno hilo hilo samahani kwa aliye chini yake. Hapati shida kuomba radhi kwa bosi wake, lakini hayupo tayari kamwe kuomba radhi kwa wale walio chini yake. Mtu huyo huyo ambaye hawezi kusema samahani kwa mke wake yuko tayari kuomba samahani kwa bosi wake, kusema samahani kwa bosi wake. Mtu huyo huyo ambaye hayuko tayari kusema samahani kwa mume wake yupo tayari kuomba au kusema samahani kwa mchungaji wake. Kwa mchungaji wake hana shida, hata atasema tu samahani. Mtu huyo huyo ambaye hawezi kusema samahani kwa mtoto wake anaweza kusema samahani kwa rafiki zake, anaweza kusema samahani kwa majirani zake, lakini sio kwa house girl wake. Anaweza kusema samahani kwa watu baki, lakini sio kwa dereva wake. Labda anaona kuwa huyo dereva wake ndiye anatakiwa kuomba msamaha. Yaani kwa watu walio chini yao wanaona kwamba hao walio chini ndio wanatakiwa kuwaomba wao msamaha, na kwamba wao hawawezi kuomba msamaha kwa walio chini yao. Sasa ni muhimu tukajifunza kwamba kuomba radhi hata kwa wale walio chini yetu ni jambo la msingi na la muhimu sana. Usifikiri wenye moyo wa nyama unaoweza kuumia ni wale walio juu yako tu. Kumbuka hata hawa ambao unawaona ni wa chini sana, hawa ambao unawaona ni wadogo sana, nao pia wanapata hisia za maumivu unazowasababishia wewe. Huenda hilo neno samahani lingetosha kabisa kuponya maumivu yao, lingetosha kurekebisha kila kitu. Unajua, kwenye neno apology au kuomba msamaha kuna three dimensions, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna kukubali kwamba umekosa. Mara nyingi hapo ndo kuna changamoto. Jambo la pili, kuna kujisikia vibaya kwa kile ulichokifanya, kujutia kile ulichokifanya. Na jambo la tatu, kuna kunuia, kudhamiria moyoni kwamba I will make things better. Sasa unajua kuomba msamaha au kutamka neno samahani bila kuwa na nia ya kubadilika ni bure, haina maana. Kwa nini uombe msamaha wakati una mpango wa kuendelea kurudia kitu kile kile na tabia ile ile? Bado una mpango wa kuendelea na ubabe ule ule na ukatili ule ule na roho mbaya ile ile. Una mpango wa kuendelea na usaliti ule ule, kuendelea na kiburi kile kile, kuendelea na majivuno yale yale, kuendelea na masengenyo yale yale. Hakuna maana hata kidogo kuomba msamaha.
Kwa hiyo tujifunze kuomba radhi kweli kweli na kuomba msamaha kwa kumaanisha. Kumbuka tu jambo moja kwamba mtu ambaye hayuko tayari kuomba msamaha, hayuko tayari kuomba radhi, huyo ni adui wa mahusiano mema, huyo ni adui wa urafiki bora, na daima atapoteza baraka na neema za Mungu kwa sababu tu ya kiburi chake, kwa sababu ya ubabe wake na kwa sababu ya kujiamini kusikokuwa na maana. Tuombe Mungu neema ya kusema samahani. Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hizi za AMKA ULE, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila napotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako. Lakini pia ujumbe huu ni wa msingi sana. Ninakuomba kama unaweza kuusambaza kwa watu wengi uwezavyo, kwa watu wengi uwezavyo, chonde chonde na kuomba, utawasaidia watu wengi sana. Na tukipona kwenye msamaha, tukipona tukaweza kusema samahani, tutaponya mahusiano, tutaponya ulimwengu, tutaponya dunia yetu. Ubarikiwe sana.